Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera imeweza kutajwa katika mahakama hii, ambapo upande wa mashtaka umeiomba mahakama hii kuahirisha kesi hiyo hadi Februari 11 mwaka huu 2020. Wakili wa serikali Nguka Faraja amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Janet Mtega kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado unaendelea. Hata hivyo, Wakili Nguka ameiomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo hadi kesho Februari 11 ya mwaka 2020, ambapo mahakama hiyo imekubali. Wakili wa Kabendera Jebra Kambole amedai kuwa hana pingamizi na uamuzi huo. Katika tarehe iliyopita, upande wa mashtaka uliieleza mahakama hiyo kuwa shauri hilo limefikia hatua nzuri ya maelewano baina ya mshtakiwa na mkurugenzi mkuu wa mashtaka nchini, yaani DPP. Katika kesi hiyo, Kabendera anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka matatu ikiwemo la utakatishaji wa fedha wa shilingi milioni 173. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho Kabendera alijihusisha na mtandao wa kihalifu wa kutoa msaada wa genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia faida. Pia inadaiwa kuwa katika kipindi hicho bila sababu alikwepa kodi ya shilingi milioni 173 ambayo ilitakiwa ilipwe kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Pia inadaiwa Kabendera alitakatisha shilingi milioni 173 huku akijua fedha hizo ni mazalia ya kosa la kujihusisha na genge la uhalifu na ukwepaji kodi. Kwa stori zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.